Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waombelezaji wenzangu, familia ya Bwana Iddi Juma Nidudu, lakini viongozi wote mliopo hapa, ndugu zangu wana Tabora, wana Kanyenye, kwa hakika awali ya yote tuanze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwanza kwa kutukutanisha hapa, lakini pili kwa kuweza kutujalia tukawa na Bwana Iddi Juma kama sehemu ya familia ya wanatabora, na ikampendeza Mwenyezi Mungu akampa miaka hii aliyompa mpaka leo hii ambapo tunamsindikiza. Tunamshukuru. Na kwa hakika Bwana Iddi alikuwa ni katika waandishi ambao walikuwa marafiki sana katika mkoa, na niseme waandishi wote wa mkoa wetu wa Tabora wamekuwa ni vijana, kwa maana ya wanaume na wanawake ambao walikuwa ni wana uzalendo mkubwa, wana ukaribu mkubwa na viongozi, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo tumefanya nao kazi vizuri sana, na kupitia Tabora Media Club yao nimeweza nikamjua Bwana Iddi kama miaka miwili tangu nilipofika hapa. Mimi niseme tu kwa kweli ni kijana ambaye alikuwa ni kijana mtulivu, kijana ambaye alikuwa anaipenda kazi yake sana. Najua leo tunamsindikiza katika safari yake ya mwisho. Familia sasa imekosa baba na mama, wamebaki watoto. Tulikuja kumstiri mkewe, lakini na yeye sasa imempendeza Mwenyezi Mungu naye amemchukua. Mimi naomba tu nishirikiane nanyi wote kumwombea kila laheri katika safari yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu amjalie apate kauli thabiti, lakini amwezeshe pia akafanya mali zake njema zikawa nzito siku ya hesabu katika mizani, lakini pia amsamee makosa yake na aifanye kaburi lake liwe katika mabustani ya peponi. Na sisi tuliobaki tutajitahidi kwa jinsi tutakavyoweza basi kuwagusa familia. Na mimi kwa niaba yangu binafsi na niaba ya viongozi wenzangu katika ofisi ya mkuu wa mkoa tutawasilisha rambirambi yetu rasmi. Lakini kwa hakika tumempoteza kijana. Tulijitahidi kama binadamu kutaka kuhakikisha kwamba afya yake inaimarika. Na hata waliponifuata wenzake wakina Christian Kapipi, kuna Christian wa CGFM na wenzake, nikawaambia kwa nini anaenda Bugando, kwa nini tusimpeleke hospitali ya hapa kwetu Mkinga? Lakini ikaonekana labda itakuwa taratibu tayari zimeshafanywa, lakini kila tulivyofanya jitihada, mwenyewe alikuwa na uzito fulani, na hata ilivyopatikana bima, uzito wa ile safari ilikuwa mzito mkubwa sana kwenda kwenye safari ile. Kumbe kwa kawaida sisi binadamu tunafanya, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua tarehe ya mtu. Kwa hivyo siku nilivyopigiwa simu na kina Kapipi kwamba amekimbizwa hospitali ya Benjamin Mkapa na kwamba amelazwa akisubiri kufanyiwa upasuaji, nikajua basi angalau kidogo inaleta heri. Lakini basi ndio siku zake zimefika, na tunamuombea Mwenyezi Mungu basi ampumzishe kwa amani na amjalie katika safari yake hii ampe pepo yake. Na sisi tuliobaki tuendelee kushikamana kama ambavyo tumeshikamana naye. Lakini nawapa pole sana wenzetu wa Clouds ambaye wamekuwa naye karibu, na niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeendelea kumsaidia mpaka kipindi chake cha mwisho hadi kumleta hapa nyumbani Tabora. Na wanatabora wote mimi nawashukuru sana wote kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutoa pole kwa familia, ndugu na marafiki. Kwa kweli upendo na umoja huu umeonyesha ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Na sisi siku zote tutaendelea kuhakikisha kwamba wana Tabora wanakaa kwa amani na upendo na mshikamano. Na waandishi wetu kwa kweli walikuwa ni waandishi ambao wanaisaidia serikali kwa maana ya kukosoa kwa njia bora sana, lakini pia kuweza kutushauri Kama kuna kero wanatuletea kero mapema hata kabla haijawa kero, na kwa kweli walikuwa ni msaada mkubwa sana, na ninawaomba wote waliobaki waendelee, tuendelee hivyo hivyo, na hata wale watakaokuja kufanya kazi hii basi wafanye kazi kwa weledi mkubwa kama ambavyo Bwana Iddi Juma Nidudu ambavyo alikuwa anafanya.